Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana ambao wanatazama sasa hivi, na leo bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na jambo fulani. Ukizungumzia lugha ya Kiswahili, unazungumzia ni moja kati ya lugha ambayo ina wazungumzaji wengi barani Afrika kama sijakosea. Nimpatie eti na wazungumzaji wengi barani Afrika, na hiyo ndio hoja kuu ambayo tunaizungumza humu ndani. Niko na wageni wawili ambao wao wameamua kubobea katika masuala ya lugha ya Kiswahili. Niko na bwana Benard ambaye yeye ni anachukua shahada ya umahiri katika lugha ya Kiswahili kwa maana ya masters ya lugha ya Kiswahili, lakini pia tuko na ndugu yetu Anthony ambaye pia naye pia ameamua kubobea na kusomea lugha ya Kiswahili. Kwanza karibuni sana.
Shukrani sana.
Wakati napewa taarifa nikaambiwa bwana kuhusu nikapewa story mbili tatu kuhusiana na namna ambavyo nyie mmefika kwenye kusoma lugha ya Kiswahili. Benard, nitazungumza na wewe baadaye kidogo, lakini acha nianze na Anthony.
Okay.
Anthony ni mtu ambaye asili yako si ya Afrika, si ndio? Asili yako ni Italy.
Italy, natokea Italy.
Italy. Tokea Italy. Nini kilikuvutia kwenye lugha ya Kiswahili?
Yaani kwa kweli nilianza kusoma chuoni kwetu, nilianza kusoma lugha za Kiafrika. Yaani kwa kweli nilianza kusoma Kihausa na Kiarabu. Lakini baada ya muda wa mwaka moja tu, niligundua kwamba Kiarabu sio lugha yani kwangu. Kwa hiyo nilianza kumuuliza walimu kama niliweza kusoma lugha nyingine. Na kulikuwa na Kiswahili, na kama mimi napenda sana mazingira pia ya Kiswahili, yani Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo nilitaka tu yani kujua pia utamaduni wa Kibantu, na kama Kiswahili ni lugha cha Kibantu pia, kwa hiyo nilianza kusoma.
Okay.
Na nilifanya bachelor degree kwanza kwetu katika chuo kikuu cha L'Orientale mjini Napoli.
Napoli.
Kwa miaka mitatu yani nilisoma Kiswahili. Alafu nilianza kufanya masters na yani niliamua tu yani kuendelea kusoma Kiswahili. Lengo langu ni kuboresha yani Kiswahili changu kwa sababu kama mimi sio mwenyeji. Kwa hiyo na kwetu hatuna fursa nyingi ya kutumia lugha hii kwa sababu kwa kweli wapo Watanzania lakini ni wachache. Kwa hiyo kama ukitaka kuboresha au kama ukitaka kujifunza Kiswahili nahisi lazima usafiri, yani ni uende kama kwenye mazingira ya Kiswahili.
Okay. Umezungumza kuhusu umeanza kukisoma Napoli, Italy. Kiswahili. Kiswahili Italy kinazungumzwa kwa kiasi gani?
Yani ni tuseme kuna watu ambao wanatumia yani, lakini kwenye familia tu, lakini wahamiaji kutoka Tanzania, kutoka Kenya sio wengi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba inawezekana pia kujifunza katika chuo kikuu, yani kama chuo kikuu changu tuna walimu wawili ambao wanafundisha Kiswahili.
Okay.
Mmoja ni Tanzania na mwingine ni Muitaliano.
Okay.
Na Mtanzania kutoka Dar anaitwa Fatuma Tandika, ni mwalimu wangu. Lakini yani sio rahisi pia kupata fursa yani kwa kuongea kwa Kiswahili.
Okay. Hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
Sio mara ya kwanza, ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza nilienda moja kwa moja Mwanza, Usukumani. Kwa miezi miwili. Yani nilifanya stage, yani nilisoma shuleni, yani pamoja na watoto kwa kujifunza, yani tu kwa kujifunza na kwa kutumia lugha hii. Lakini nilibaki kwa miezi miwili. Sasa ni mara ya pili, lakini mara ya kwanza hapa Dar.
Okay, sawa. Tuko na Benard pia, nitarudi maswali nayo mengi sana hapa, nina mkeka ambao una maswali mengi ya kutosha. Benard, wewe unafanya shahada ya umahiri katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa nini tuliamua kusoma Kiswahili sio vitu vingine?
Kwanza mimi bachelor degree nimesoma education ambayo nimespecialize kwenye history na Kiswahili.
Education. Umesomea wapi bachelor?
Nimesoma Mkwawa University College of Education MUCE, ni tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Mkwawa. Okay.
Baada ya bachelor degree kumaliza, niliamua kuendelea na shahada ya umahiri. Sasa nilikuwa na option ya kuchagua nichukue education, master degree ya education au master degree ya history au master degree ya Kiswahili. Lakini nilikuwa nina understanding kubwa, nina uelewa mkubwa, nimesoma vitu vingi na nimeingiliana na wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Hivyo nikaona mimi nichukue lugha ya Kiswahili.
Okay.
Sababu kuu ambayo ilinisukuma kusoma lugha ya Kiswahili, kwanza lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa la ndio sisi ndio waasisi kama Watanzania wa lugha ya Kiswahili.
Waasisi.
Lakini lugha hii imekuwa, imepanuka, imeenea mataifa mengi. Kwa mfano sasa hivi zaidi ya vyuo vikuu 100 duniani, vyuo vikuu vinafundisha lugha ya Kiswahili.
Fundisha lugha ya Kiswahili. Maanake kuna fursa tunaiona sisi kama Watanzania.
Yes, ni kubwa sana. Kwa mfano ukienda China kuna vyuo vinne ambavyo naifahamu kama Tianjin Foreign Studies University, Beijing Communication University, wanafundisha lugha ya Kiswahili kwa ngazi ya university.
Na mwitikio uko vipi kwa watu ambao kwa hivyo vyuo na hiyo kozi ambayo wanaifundisha ya kufundisha lugha ya Kiswahili?
Lakini yani kwa mataifa ya nje wengi sana wanajifunza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano mimi na marafiki zangu wengi kutoka China, kutoka Ujerumani, kutoka Uingereza ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili. Vile vile huyu Antonio na rafiki yake yupo wanajifunza lugha ya Kiswahili kwa level ya master degree, lakini wanaosoma bachelor ni wengi sana. Kwa hiyo wao wanaichukulia lugha ya Kiswahili kama ni bidhaa, tena bidhaa adhimu ambao wanaisoma.
Mimi nasoma Kiswahili mfano, niko shule ya msingi sasa hivi. Najifunza, nasoma katika masomo yangu nasoma Kiswahili. Nimekuona wewe ambaye umesoma katika kiwango cha shahada na shahada ya umahiri ya lugha ya Kiswahili, naona okay, naweza na mimi nikasoma Kiswahili. Fursa gani ambazo mimi naziona baada ya kusoma lugha ya Kiswahili? Yaani okay, sawa, namwambia baba yangu, mama yangu kwamba mama, nataka nikasome Kiswahili. Anambia sawa, nataka kusoma Kiswahili. Ukishasoma Kiswahili uwe nani, ufanye nini? Tusaidie hapo.
Fursa za lugha ya Kiswahili zipo nyingi sana, lakini nitataja chache tu ambazo kwa haraka haraka.
Ndio?
Ya kwanza, kuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili, amini kuwa lecturer au kuwa mwalimu wa ngazi za sekondari au shule za msingi. Soko la walimu limepanuka, unaweza kufundisha kama mwalimu wa Tanzania. Wapo walimu wengi ambao wamejaliwa hapa nchini Tanzania, lakini pia unaweza kufundisha katika mataifa ya nje. Ujerumani zipo vyuo vingi kama nilivyosema, Italia, na tuna walimu pia wengi ambao wametokea hapa Tanzania. Kuna kama Abdulatif Abdalla, Kenny Walibora, hawa wanatokea Kenya, wanafundisha nje, lakini Kenny Walibora amefariki. Lakini pia kuna Faruk Topan amestaafu, alikuwa anafundisha Edinburgh University huko London. Lakini pia tunaye Gabriel Ruhumbika, kuna Kazimoto. Wapo wengi na hayo Fatuma amemtaja hapo.
Wako wengi.
Kwa hiyo wapo wengi wanafundisha kule nje. Lakini licha ya kufundisha nje, juzi kati siku ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7 2022, Tanzania na taifa la Afrika Kusini waliingia mkataba kukubaliana wataanzisha lugha ya Kiswahili, itakuwa ni lugha ya lazima kwa shule za msingi. Kwa hiyo watahitaji wanafunzi kutoka Tanzania. Pia Rwanda wanahitaji wanafunzi. Kwa hiyo mataifa yote ambayo wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili, sisi kwa sababu ndio kitovu cha lugha, watahitaji walimu kutoka Tanzania. Hicho ni kwa upande wa walimu tu, lakini pia zipo fursa nyingi kama kwenye uhariri, uchapishaji, kwenye kwa mfano kama kwenye media kama hizi, mtu mahiri katika lugha ya Kiswahili wanamhitaji kwa ajili ya kuhariri na kuangalia maudhui. Pia katika uandishi wa vitabu tunahitaji mwandishi wa vitabu, sio tu kwamba anafahamu lugha, anafahamu lugha kwa uwekevu, ana ujuzi.
Tukipata watu ambao wana ujuzi kwenye lugha na akaandika kazi yake, itaweza kuwa na maarifa ambayo ni faafu, kwa sababu itakuwa kwenye lugha inayoeleweka kumvutia msomaji na yeye pia ataelewa.
Okay, sawa. Nirudi kwako Anthony. Umezungumza kwamba ulikuwa umependa culture ya Kiswahili kwa sababu ya asili yake na namna ambavyo imetokea kwenye Ubantu na nini. Nini kimekuvutia sana kwenye tamaduni ya lugha ya Kiswahili? Ukaona da hiki kinapendeza sana.
Yaani nahisi kitu cha kwanza ni yani ni ukarimu. Yaani watu wanajua yani maana ya ukarimu, wanaonyesha ukarimu kila siku, na ni kitu ambacho sio kidogo yani kwenye maisha ya watu, kwa sababu kwetu Ulaya nahisi tumepoteza ukarimu. Kuna matatizo mengi kwa sababu ya ukosefu wa ukarimu. Kwa mfano kuna ubaguzi, lakini hapa nimefika hapa, yani nasikia ni kama nyumba yangu, nahisi nipo nyumbani hapa Tanzania.
Unahisi unaweza ukaendelea kukaa zaidi Tanzania?
Ndiyo, kama nikimaliza masomo yangu na nikipata fursa ya kazi pia nitaweza kuishi hapa, hamna shida. Yani ni pazuri, alafu watu ni wakarimu. Kwa hiyo nasubiri fursa.
Za ndani kabisa, za ndani nilizozipata, naambiwa kwamba bwana Anthony bwana tayari bwana akashapata mchumba wa Kiswahili bwana.
Ndio, nimeshapata mchumba pia na nina lengo la kumwoa Mungu akipenda.
Ehe. Ehe. Eh. Wa wapi? Anatokea mkoa gani?
Natoka Arusha, ni Mchaga.
Eh.
Kwa hiyo nampenda sana, kwa hiyo mimi nipo tayari kumwoa pia.
Uko tayari kumuoa mtoto wa Kichaga ambao umempata. Bwana sawa. Benard, tumezungumza kuhusu fursa zinazopatikana, kuhusu nafasi za ualimu, lakini tutaweka sawa. Kwa taarifa ambazo sisi tunazipata huku tunaambiwa kwamba nafasi za kufundisha kule nyingi zinachukuliwa na watu kutoka nchi ya Kenya. Hili limekaaje? Na kama ni kweli, ni nini ambacho kinataka kifanyike?
Kwa kweli na hilo naweza nikathibitisha kwa asilimia kubwa. Tukiangalia percentage, asilimia kubwa wa watu wa Kenya wanaenda kutumia hizo fursa. Kwa mfano kuna fursa inaitwa Fulbright ambayo inachukua walimu wa Kiswahili kutoka Afrika Mashariki kwenda kufundisha Marekani. Ukiangalia wanaofaulu wengi ni wa Kenya. Kwanza kilichopo pale, serikali ya Kenya inatoa sapoti kubwa kwa wanafunzi au wahitimu wanaoenda kufundisha nje, lakini sisi kidogo Tanzania bado kuna changamoto. Na pia kwenye usaili timu inayokaa kule ya Kenya inawapa motivation wanafunzi, na hata kama umekwama inatoa recommendation nzuri. Tatizo letu Tanzania, tunaongea ukweli. Mimi nikitaka, kwa sababu kila application inahitaji recommendation, watu wawili wa kurecommend. Ukimfuata mtu akwambie nifanyie recommendation, akwambia hii hapa email yake yangu, unamtumia, inafika mpaka deadline haja make recommendation. Kwa hiyo sisi sometime tunakwamishana sisi, si kwamba lugha hatuifahamu, lakini katika watu, hata serikali inatia juhudi nyingi, lakini kuna watu ambao wanakwamisha zile juhudi. Vijana wameamka na wanaziona hizi fursa, lakini sisi hatuwe na mwitiko wa kuwawezesha hao vijana. Kwa mfano kama kwenye swala la recommendation, lakini pia hata balozi wa Marekani nchini Tanzania ndio wana host, lakini wanao host wanaofanya zile interview ni wa Tanzania, lakini katika kuongea na kurecommend na inakuwa ni shida.
Inakuwa shida, inakuwa changamoto.
Kingine ni Tanzania, sisi tuna Watanzania kama Watanzania wengi hatuna understanding pia. Sio kwamba wote wanajua fursa.
Tunauelewa.
Kwa mfano sasa hivi BAKITA kuna kitu kinaitwa Kanzidata, yaani wahitimu wa lugha ya Kiswahili wanajaza majina yao, wanasajili pale, ili tunajua kwamba tuna wataalamu wa mahiri wangapi wa lugha ya Kiswahili, na fursa zikitokea tunawachukua kulingana na idadi tulionayo, lakini watu ambao wanauelewa kuhusu hilo ni wachache sana.
Na almost ni watu wa Dar es Salaam tu ndio wanaweza kujaza kanzidata, lakini ambao wanasomea kwa mfano kama Sauti za Bukoba, Mwanza na vyuo vingine vya mikoani, yani inakuwa hawana uelewa, hawajui nini cha kufanya. Kwa hiyo pia na uelewa kwamba hizi fursa zinapatikaneje, na hata kama ikitokea hizi Fulbright wanatangaza fursa, wanahitaji walimu wa Kiswahili, wengi hawazipati zile taarifa. Kwa hiyo tunapaswa pia kuwa na sisi kama vijana ambao sasa ndio tuna ni walimu au tuna utaalamu wa lugha ya Kiswahili, tuwe na taarifa, vyanzo vya taarifa tuwe navyo karibu, ili tujue kwamba fursa imetokea, then unafanya application.
Mm. Okay.
Kwa naam,
Sawa. Sawa, umeongea vizuri sana kwenye swala zima la kuzungumza lugha ya Kiswahili. Bwana, tuko na wataalamu wa lugha ya Kiswahili ambao wao wanasomea shahada ya umahiri katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
cha Dar es Salaam. Yes.
Aha, lakini Anthony yeye amesoma chuo cha Napoli.
Ndio.
Kinaitwaje?
L'Orientale.
Aha, majina ya Kiitaliano mimi yananishinda kutaja bwana. Mimi kuna vitu vinanishinda kutaja ikiwemo majina ya Kiitaliano. Hivi Anthony, mara ya kwanza umefika au umeanza kujifunza Kiswahili, kuna bila shaka kunakuwa na lile neno gumu ambalo ulishindwa, lilikupa tabu kujifunza na kulitamka.
Mhm. Mm.
Lipi?
Yaani kutamka ni ngumu kwangu, yani kama ng'ombe, kusema ng'ombe ng'ombe, yaani sisi hatuna yani kama kwa hiyo tunasema ng'ombe ng'ombe, lakini yani kwa ujumla tuseme ni matamshi sio magumu sana yani kwenye Kiswahili kwa Waitaliano, sijui kwa Waulaya wengine, lakini kwetu tunaweza kujifunza yani vizuri kutamka Kiswahili kwa vizuri, kwa hiyo hatuna shida, lakini lazima mimi nafikiri kwamba ukiweza kujifunza kutamka vizuri kwa namna nzuri, lazima uwe na Watanzania, uwe na watu ambao wanatumia yani ni lugha yao.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo utasikia, utasikiliza, alafu utaweza kujifunza. Lakini sio rahisi pia.
Sio rahisi pia. Na lipi lilikuwa neno la kwanza kabisa kujifunza la Kiswahili? La kwanza kabisa.
Ah, mwangalifu
Ulikutana nalo wapi?
kwenye filamu, yani kuna filamu sasa ni kwa Kitaliano inaitwa Spiriti nelle Tenebre, yani inahusu yani kuhusu mwindaji ambaye aliwainda simba wawili kwenye nchi yani nahisi Kenya, na kuna mtu ambaye anasema nilikwambia uwe mwangalifu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nilianza yani kuwa mwangalifu yani
Ukaanza kulitafuta mwangalifu linamaanisha kitu gani?
ehe, ndio.
Sawa, bwana, tunazungumza, tuna maswali mengi sana. Mengine tutazungumza hapa, mengine pia tutakutana nayo katika vyanzo vyetu tofauti tofauti na maisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini bila kusahau pia kwenye channel yetu ya YouTube. Tutazungumza kama kuna maswali ambayo unaweza kuuliza pale au kuna lolote ambalo tunaweza tukashare na kujadiliana, pia tutakutana kule. Tunamalizia Benard, tumalizie kwa kuzungumza na wananchi, lakini pia kwa kuzungumza na serikali, wape warekebishe ili tuhakikishe kwamba yale malengo yetu ya kuwafikisha wanafunzi ama watu wengi zaidi kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili duniani wanarekebisha.
Cha kwanza serikali ina jukumu kubwa kwamba kwa sababu katika utekelezaji au kufanya mabadiliko serikali ndio inahusika. Iendeleze juhudi za kutoa elimu kuhusu Watanzania waelewe thamani ya lugha ya Kiswahili, maana wengi hawajui thamani. Kwa mfano tunapata changamoto ambayo tunasoma lugha ya Kiswahili, unakutana mtu anasoma literature, master degree ni literature, anajiona yeye ni bora kuliko anayesoma master shahada ya umahiri ya fasihi kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunachosoma ni kile kile, tofauti tu ni lugha, ila wao wanaona kwamba wako bora kuliko tunaosoma lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lazima tuwaelimishe Watanzania wajue kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha muhimu na ni adhimu kwa Watanzania. Na Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba utamaduni ni roho. Kwa hiyo taifa lolote lisipokuwa na utamaduni, hilo ni taifa mfu. Na lugha Ndiyo muhimili wa utamaduni, kwa sababu nikitaka kukutambulisha wewe ni Mwingereza unaongea Kiingereza, wewe ni Mfaransa unaongea Kifaransa, wewe ni Mjerumani unaongea Kijerumani, wewe ni Napolitano au ni Mwitaliano unaongea Kiitaliano, mimi ni Mswahili naongea Kiswahili. Kwa hiyo sisi kinachotutambulisha cha kwanza ni lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo tujue kwamba lugha ya Kiswahili ni azimu, lakini pia tujue kwamba watu wa mataifa mengine wanaona thamani kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama huyu kutoka Italia amesafiri kuja kukisaka Kiswahili, lakini sisi wa Tanzania ambao tuko hapa hatuwezi kutumia gharama za usafiri na nini, hatuoni umuhimu wa kusoma lugha ya Kiswahili. Pia kuna profesa anaitwa Profesa Aidin Kai Mtembe. Huyu ni profesa ambaye amenipa motivation nyingi sana katika lugha ya Kiswahili. Yeye wakati anasoma alikutana na walimu wa mathematics, wanamwambia wewe unasoma Kiswahili sasa sarufi ni nini? Yani unasoma kivumishi. Yani wakawa wanamdharau. Lakini anakwambia leo Profesa Kai Aidin Mtembe amesafiri zaidi ya nchi 50 za nje ya Afrika akiwa anajaribu kuelezea kuhusu lugha ya Kiswahili na mafanikio hayo yanatokana na lugha ya Kiswahili. Lakini alikutana na rafiki yake profesa wa mathematics akamwambia, wewe umeenda wapi sasa? Yaani wewe hesabu utaenda kuifundisha Marekani ambako ndio wajuvi zaidi. Simaanishi kwamba masomo mengine hayana maana kama Kiswahili, mathematics au biolojia. Na namaanisha kwamba kila somo lina thamani. Ukisoma Kiswahili sio kwamba wewe utapoteza. Kuna faida kubwa, kama tunaona maprofesa ambao wana achievement kubwa kwenye lugha ya Kiswahili, wana mafanikio makubwa kama Profesa Aidin Kai Mtembe na wengineo pia. Kwa hiyo lazima tuwaelimishe Watanzania wajue uthamani wa lugha ya Kiswahili, lakini pia tuwe mstari wa mbele kuziita fursa.
Kiswahili.
Kwa mfano kama walivyofanya sasa hivi Tanzania na South Africa, wamesaini mkataba ili Watanzania waende kufanya kufundisha kule. Kwa hiyo tuendelee kutafuta fursa. Kwa mfano Balozi Polepole anavyo promote Kiswahili Malawi sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu, kila mabalozi wote wakifanya hivyo, Kiswahili kitaendelea kukua zaidi na kila mahali wataanza kukihitaji Kiswahili, kwa sababu utambulisho wa pekee au lugha ya pekee Afrika ambayo imekuwa zaidi ni lugha ya Kiswahili, na ndio imepewa heshima na UNESCO ya kuadhimishwa kuwa na siku maalum. Hakuna lugha nyingine ya Afrika isipokuwa Kiswahili. Kwa kama wanakipa thamani, kama UNESCO wanakipa thamani, mataifa ya nje, vyuo mbalimbali wanafundisha Kiswahili kama Humboldt, Lucens na vyuo vingine, na sisi pia lazima tutambue kwamba Kiswahili kina thamani, kwa serikali izidi kufungua milango kwa ajili ya Watanzania. Na mtu akiongea lugha ya Kiswahili kwamba nataka kusoma Kiswahili, tumpe motivation. Kwa mfano sasa hivi wamesema mwanafunzi anapoingia kusoma bachelor degree ya Kiswahili atakuwa na first priority katika mkopo.
Motivation.
Hiyo itaendelea kutia hamasa. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali izidi kubuni mbinu mpya za kuendelea kuwa motivate wa Tanzania wajifunze, lakini pia waangalie zao. Kwa mfano, nimesoma sasa hichi Kiswahili nakitumia wapi? Kuna fursa zile za nje, lakini pia hata hapa ndani kuna fursa nyingi. Kwa hiyo serikali ina jukumu la kuwawezesha hawa wahitimu, kwa sababu motivation inatokana na kwamba umenipa mkopo nimesoma, lakini baada ya kusoma na nafanya nini? Kwa hiyo tukiona kwamba waliosoma Kiswahili wanafanikiwa zaidi, wanafanya makubwa, kila mtu atatamani kusoma Kiswahili. Ndio maana leo hii ukimuuliza mtoto mdogo anataka kusoma nini, atakwambia udaktari. Au mawazo ya wengi ambao tulipokuwa sekondari, mimi nataka kuwa daktari au PCM, PCB, kwa sababu wanaamini kwamba sayansi ukisoma utapata kazi, yani ni uhakika. Kwa hiyo mandate ya kupata kazi inampa motivation mtu ya kusoma. Kwa kumbe hata kwenye Kiswahili nikiambiwa kwamba uhakika kuna mazingira wezesha kupata kazi au yako binafsi au ya serikali au nje ya serikali, nitaweza kupata kazi, itakuwa ni motivation kubwa kwa watu kusoma nani lugha ya Kiswahili.
Okay.
Lakini pia ni kama utamaduni. Utamaduni wagu unapotea. Kwa hiyo ili usipotee, lazima tuendelee kuitunza hii lugha ya Kiswahili, kwa sababu ndiyo kipengele pekee ambacho kitatambulisha sisi wa Tanzania. Tunayo makabila mengi. Wasukuma wana namna yao ya tamaduni yao kuwasilisha tamaduni zao. Wamasai wana mavazi yao ambayo yanawatambulisha, lakini kwa Watanzania wote tunatambulishwa na lugha ya Kiswahili, na ndio aliyoitumia Julius Kambarage Nyerere kuwaunganisha Watanzania. Kwa hiyo na sisi lazima tuiheshimu na tuitunze.
na tuithamini pia.
Sawa. Umezungumza kuhusu mtoto akiulizwa ukiwa mkubwa unataka kuwa nani, anazungumzia udaktari. Anthony, wewe kabla ya kudondokea huku kwenye Kiswahili, kipindi ulivyokuwa mdogo ulikuwa ukiulizwa unataka kuwa nani, ulikuwa unatamani
Mwanaanthropolojia.
mwana tripolojia?
Ndio, yani nilitamani sana kuwa mwanaanthropolojia kwa sababu napenda kusoma utamaduni wa watu. Yani nilianza kusoma utamaduni wa Wahindi wekundu kutoka Amerika na ndio nilijiona kama mwanaanthropolojia.
Kutoka Amerika, yes.
Lakini alafu nilianza pia kusoma utamaduni wa Waafrika na kwa kweli yani niliamua tu kwa sababu nilihisi kwa undani yani Afrika ni kama ni fursa kubwa zaidi yani kwangu. Kwa hiyo
Sawa, tumalizie na kitu kimoja. Umesoma Kiswahili Italy, lakini umekuja tena Tanzania kwa ajili ya kukisoma zaidi. Unahisi nini kiboreshwe kwenye mazingira ya wanafunzi wanaosoma Kiswahili kutokea nje labda, au changamoto ambayo uliona kwa tunaweza tukaboresha hapa ili tutengeneze mazingira mazuri kwa wanafunzi wanaosoma Kiswahili?
Yani kitu muhimu sana ni kuongea na watu. Ukifika hapa lazima utumie Kiswahili tu. Watu wengine kwa mimi naona pia wa Ulaya wengine wanapenda kutumia Kiingereza, lakini ukitumia Kiingereza hautaweza yani kujifunza Kiswahili au kuboresha Kiswahili chako. Ukifika hapa lazima ujitahidi tu, yani utumie Kiswahili basi, usitumie Kiingereza,
Kiswahili, yeah. Okay.
Naomba kushadadia hoja ya Antonio kwamba kwa mfano mataifa mengine ukitaka kwenda kusoma, mfano kama master degree au bachelor au PhD, lazima ujifunze lugha yao kwanza.
usitumie lugha nyingine.
Kwa hiyo hata sisi pia tuna haja ya kuboresha hicho kipengele kwamba ukitaka kuja Tanzania jifunze kwanza lugha yetu, na ikiwa lugha rasmi ya Tanzania kwamba kwenye kazi, kwenye maofisi, kwa mfano sasa hivi usaili interview zinafanywa kwa Kiswahili. Kwa hiyo sisi pia tukihimiza hilo, akija mgeni azungumze lugha ya Kiswahili. Ukitaka kwenda kusoma China utasoma Kichina. Ukienda ukitaka kusoma Ujerumani, PhD yako utaenda utaifanya kwa lugha ya Kijerumani. Kwa hiyo na sisi tukiwa tunahimiza kukua kwa lugha ya Kiswahili, na vyuo vingi duniani kule watahimiza kujifunza lugha ya Kiswahili kama unataka kuja Tanzania. Kwa hiyo hicho ndio alichokuwa anamaanisha kwamba akija huku anaanza kuzungumza Kiingereza.
Sawa.
Kwa hiyo hata Watanzania wanakuwa wanatamani kujifunza Kiingereza tu.
Okay. Sawa sawa. Bwana, niwashukuru sana na nitawakaribisha tena siku nyingine tuzungumze mambo mengine mengi mengi mengi. Nakushukuru sana Bwana Benard, lakini pia Anthony nakushukuru sana na kutakia kila laheri kwenye na huyo mpenzi wako Chaga.
Asante sana.
Na mengine mengi. Bwana, mimi nawashukuru sana. Mimi naitwa Mbunda. Nimekuwa nikikuongezea hiki kipindi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nimetimu tamati. Shukrani kwa waandaji wote ambao wameshiriki kwenye kuandaa kipindi hichi, Chief Bwela, Rasta. Lakini Bwana Hatibu kwa mara ya kwanza leo amepata mention. Amefanikiwa kutajwa kwa mara ya kwanza leo toka amefika humu ndani. Nimemaliza bwana. Siwezi kusema eti mwanzo wa kipindi hiki ni mwisho wa kipindi kingine. Nimemaliza.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.